Mtazamaji wa chaneli yetu The JoFa Media, mjambo. Naitwa Natasha Mingo Andrea na kujia na usomi wa matangazo haya tukiwa Oktoba 11 Jumatano. Tunakutangazia toka DRC mashariki mwake jijini Bukavu. Tuanze habari hizi na habari za afya ni kwamba mkoa wa Kivu Kusini umerekodi kesi 41,519 zinazosajiliwa matatizo ya afya ya akili kuanzia Januari hadi Julai mwaka tulimo. Miongoni mwa kesi hizo, pasenti 2.2 zinapatikana katika kituo cha Sozame mjini Bukavu kwa ajili ya matibabu. Takwimu hiyo imeonekana kutolewa na Wizara ya Afya wakati wa sherehe za kusherehekea sikukuu ya afya ya akili ulimwenguni. Katika mkutano na waandishi wa habari uliofanyika kwa sherehe hizi, mwakilishi wa waziri wa afya mkoani amesisitiza kwamba kesi hizi zinahusishwa na hali ya kiwewe katika muktadha wa umaskini, vita na majanga yanayoikumba Kivu Kusini, hali ambayo inasababisha kukosekana kwa usawa wa kijamii na kiuchumi katika familia kadhaa na katika jamii zinazohusishwa, kama alivyosema Ombeni na Kabinda. Kwake, kurahisisha matibabu ya kesi zilizoorodheshwa na kukuza ufikiaji wa huduma ya afya ya akili ni muhimu ili kupunguza kesi hizi.
Inakuwa kama iko haki ya kila mtu kuwa na afya kimafikara, na kwa hiyo imeonekana ya kwamba watu zaidi 41,000 na kuendelea, maelfu watu wengi wanakuwa na hiyo wanakuwa na problemu ya santé mentale, na ndiyo maana government inaweka politiki kusudi watu wapate afya nzuri ya kimafikara. Yaani kama unakuwa na afya ya kimafikara nzuri, labda utajua kama unakuwa unazofika hapa na hapa, unaenda ukaona wataalamu.
Nini iko nafanyika hasa zaidi?
Kwa leo kuna kuwa ba partenaire financier, partenaire deja technique ambao deja kunaweka mise en place, ambao wanakuwa ili ma association zingine zinasindikiza.
Maadhimisho haya ya 31 ya siku ya afya ya akili duniani yanasherekewa chini ya mada afya ya akili ni haki muhimu kwa kila Mkongomani. Na kwa upande mwingine, serikali jimboni Kivu ya Kusini kupitia wizara yake inayosimamiwa naye Alimasi Malumbi Matie, ikiwa wizara ya uchukuzi na njia za mawasiliano, inawaalika wenyeji wa bandari zote mjini Bukavu kuweza kuweka upango za ulinzi kwa ajili ya kuweza kukinga raia wanaoweza kupita kiholela na kujielekeza kunako ziwa Kivu, sababu hatari inapatikana katika ziwa Kivu. Wamesema hayo kisha kisa cha mwisho kilichorekodiwa mjini Bukavu cha mtoto wa miaka 10 kupoteza maisha alipokuwa akitafuta maji mnamo ziwa Kivu. Waziri wa uchukuzi na njia za mawasiliano Alimasi Malumbi Matie anasema pia raia waweze kuwa makini na wasihatarishe maisha kiolela, sababu katika ziwa Kivu munakuwa gazi ambayo inaweza ikawa hatari kwa maisha ya binadamu. Kwa hiyo kabla ya kuweza kuweka mguu mnamo ziwa Kivu lazima kuweza kuwa makini ama kutumia ndoo ama beseni na sio kudumbukia moja kwa moja, sababu nafasi zingine zinaonekana kuwa kama sahihi, kumbe ni hatari unapoweka mguu. Alimasi Malumbi alisema.
Maji, watu wengi wanazama kwa maji njia tofauti, kunakuwa boti, meli ama bato inazama. Me hiyo ajali ya jana haiko mtu alikuwa ndani ya bato, ni mtu alitoka mahali pengine anaenda kutafuta maji hapo kwenye lake Kivu, notamment kwa hiyo port. Me kitu tutapenda kuambia wenyeji wa maport wanapashwa kusécuriser port zao, sont des ports privés. Dans un premier temps ni mwenyezi wa port anafanya lupango, anatia mulango, kama watu akuko voyage, hakuna usafiri, anafunga hiyo mulango na calmement wale watu wa kazi wanabaki ndani. Haiko kuaccéder hiyo efasi ambayo inakuwa ya huyu anaingia huyu anatoka bila sababu fulani. Kijana alitoka hatujue wapi, labda kusoko, labda kwenye restaurant, anaenda kutafuta maji kupo kwenye hiyo port. Bahati, ubovu wa bahati, anatia mguu ndani ya maji na anazama. Na hapa tunapenda kuambia watu tufanye angalisho. Saa unaposogelea maji ya Lake Kivu, uwe mwangalifu, usianze kutia miguu ndani, aujue profondeur ile fasi, ukatia mguu utatereza na unazama. Inafaa kujiécarter na maji ya Lake Kivu. Chukua kama ni ndoo yako hiyo tunaita bassin au mbeketi, peleka bassin ama mbeketi na unaleta maji ke wewe peke utie miguu ndani ya lake, hiyo itakuwa inahatarisha maisha ya watu kila wakati. Hiyo ni wito Ambao tunaweza kuleta kwanza kwa wale wa armateur wenyezi wa maporo, watie milango kwenye maporo yao, kusiwe entrée sortie intempestive yenye haiko justifiée. Watu pia wakati wanaposogelea laki waelewe ya kwamba ndani ya laki muko hiyo gazi, na gazi nafaa nini, navuta mtu na unapoteza maisha. Tuwe waangalifu tunapoenda kwenye lake Kivu.
La ziada tu na mtazamaji wa The JoFa Media, ni hayo tu tumekuandalia kwa siku ya leo. Mungu akubariki na asante kwa uaminifu wako kwa mipango yetu yote. Alamsiki.